Wawaniaji walioshindwa katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou wamekubali kushindwa huku wakipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuendesha uchaguzi huo kwa imani na pia kwa umakini mkubwa. Kulingana na IEBC, idadi ya kura zilizopigwa ilikuwa ni 41,656 huku Sammy Kamau wa chama cha DCP akiibuka mshindi kwa kura 35,440. Stanley Nyaringita anatufungulia ukurasa wa taarifa za leo.
Sammy Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440.
Kufuatia kivumbi cha uchaguzi mdogo eneo bunge la Ol Kalou, baadhi ya wawaniaji wamekubali ushindi wake Sammy Waweru Kamau wa chama cha DCP. Sammy Waweru alipata kura 35,440 huku akimpiku Samuel Muchina Nyaga wa chama cha UDA aliyepata kura 5,450.
The people of Ol Kalou mulipewa everything. They were given everything from foods to goodies. Today they were fed with tear gas, canisters, bullets, but they have withstood all that and they have declared that the person of choice is none other than their chokora, Sammy Douglas Kamau.
Our chief agent or ourselves or our agents were reaching out to you or your officers. The responses were very, very swift and very quick. So we are very happy and we are very satisfied. Allow me to say just one thing because Commissioner Hassan mentioned it. We cannot normalize this kind of violence during election. If this kind of violence is happening in just a by-election, I wonder what will happen in 2027.
Nyaga ameipongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuendesha uchaguzi mdogo huo kwa umakini mkubwa.
Sababu katika kila uchaguzi lazima kuwe na mshindi, na ningeweza kuchukua nafasi hii kucongratulate Sammy Douglas Kamau Ngotho kwa sababu yeye ndiye aliyeibuka mshindi siku ya jana, na niweze kumwambia kwamba it is up to him sasa aweze kupeleka constituency mbele, na tutamuunga mkono kwa mahali popote ambapo angehitaji usaidizi wetu.
Kwa upande wake, mwaniaji wa chama cha People's Renaissance Movement Timothy Kariuki ambaye alizoa kura 51 amempongeza Waweru kwa ushindi wake.
Whether you voted for me or not, you strengthen our democracy. While the results were not what I expected, democracy is allowing citizens to choose leaders for themselves. And I have to respect that will, and I have to thank and appreciate the candidate-elect and wish him strength, wisdom, and time to serve the people of Ol Kalou.
Wilson Mwaniki Kigwa wa chama cha Jubilee alizoa kura 198. Stephen Wanyoike Waithaka wa chama cha National Liberal Party NLP akizoa 103. Edwin Kariri Muchiri wa PNU alipata kura 28 huku Abdi Fatah Hussein wa chama cha Federal Party of Kenya FPK akizoa kura 19. Vilevile Edward Mathenge Mwaniki wa KMM alipata kura 16 na Rachel Wangui Njoroge wa PDP akipata kura 11. Stanley Nyaringita, TV47.